Haya, wadau wetu, kwa siku nyingine tena tunawaletea utalii wetu nchini Canada. Leo safari yetu tunakwenda Toronto Island Park. Tushatoka zetu nyumbani hapo, tumekuja zetu stations kwenye subway kwa ajili ya kupanda train kuelekea Toronto Island Park. Basi tumeshaingia zetu kwenye train hapo. Hao tunaanza safari ya kuelekea huko. Wallahi full kuenjoy sana tena. Tunaelekea zetu huko kuona kuna nini, tukajifunze nini. Je, Island za wenzetu zina nini? Basi naenda kujifunza mwenzenu jamani. Kutalii raha sana. Basi tumeenda, tumefika. Tumeshashuka kwenye subway hapo. Tumeshuka kwenye treni yetu, tushapanda juu. Haya, tunaanza sasa safari ya kutembea kwenda kutafuta wapi tukakate tiketi kwa ajili ya kwenda kwenye huko Island. Basi haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Basi usubscribe hapo, ushare na kulike, na ukiwa wa kwanza kufanya hivyo vitu, basi unakuwa wa kwanza kupata kila story yetu ambayo tunaingiza humu kuhusiana na mambo ya utalii. Basi hapo tayari tumeshavuka kibarabara chetu kama mlivyoona pale, hao tunaelekea zetu kwenda kupanda boti kuelekea kisiwani. Ndo hao tunatembea, watu ni wengi kusema ukweli, mataifa tofauti tofauti, wa Afrika, Wahindi, Wazungu, wa Asia, worldwide watu wanakutana kwa ajili ya kwenda kufanya utalii hapo. Basi na sisi tukiwa mmoja wapo tunaenda kufanya utalii kwenye Toronto Island Park. Ndio hivyo hapo tunatembea kuelekea huko kwa ajili ya kwenda kupanda boti mdogo mdogo. Ukishuka kutoka kwenye subway si mbali sana, lakini kuna kamwendo kidogo hivi, unatembea tembea hapo hapo huku unakwenda kusubiria kupanda hiyo boti. Basi pia hapo hapo kuna mandhari mazuri, kuna vitu vingi vya kujifunza, kuna sehemu nzuri za kuweza kupata picha za kumbukumbu. Basi ndio kama hivyo nakwambia, tunapiga piga mapicha. Umeona kuna maboti kule, umeona hayo maboti hayo? Ehe, hayo sasa ndio yako side ya hiyo Island. Lakini huwezi kufika huko kwanza mpaka upande tena boti ndio uende huko Island. Kwa hiyo maboti yenyewe ndio hayo, tunaenda kwa ajili ya kutaka kwenda kupanda, twende huko Island tukajifunze kuna nini na tukaone kuna nini, kuna vivutio gani, kuna mambo gani mazuri. Haya wadau, msisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube. Ukishaingia YouTube andika Travel with Amina and Family. Utapata kuona vitu mbalimbali, mandhari mbalimbali, utalii wa aina mbalimbali, utalii wa kutoka nchi tofauti tofauti, Afrika, Tanzania yetu, Ulaya, Amerika, worldwide tunazunguka kwa ajili ya kuwaletea mambo mazuri ya utalii na kuwa inspire pia watu wengine, kuwapa morali wa kusema aise, wacha ni mimi niende mahali fulani nimepaona kwenye channel ya Amina, kwa hiyo na mimi naomba natamani niende. Basi unajichanga changa vipesa vyako viwili vitatu, unajipangia tu mwenyewe, labda kwa mwaka, labda mwezi wa Januari niende nikatembee, ama Februari, ama March, ama wakati wa Easter, ama wakati wa Christmas, whatever mwenyewe utakavyoamua mwezi gani unataka kwenda kupumzika nafsi. Unajua tunafanya kazi sana, ukishamaliza kazi basi chagua hata mwezi mmoja uende ukarefresh. Hiyo inakuja kukupa morali na nguvu mpya kwa ajili ya kuanza kazi kipindi kinachofuata. Basi ndo tuko tunaendelea kutembea kuelekea huko Island kwa ajili ya kwenda kupanda boti, kwenda kuona mandhari ya wenzetu huko wanafanya nini. Tuko tunajifotoa jamani, foto muhimu. Wallahi, wallahi billahi, foto muhimu hivyo. Kwa sababu sasa ushakwenda kule hujapiga picha, hujafanya chochote. Unahadithia nini?
Utasema nini kama hivi ninavyosema mimi? Basi katika safari yako yoyote hakikisha kama huna kamera yako basi uwe na simu yako ambayo unaweza kuchukua picha ama mandhari ya tofauti tofauti. Na wakumbusha hilo, usitembee kwenda pahali bila kuwa na kisimu cha kuweza kupiga picha. Basi tumeshafika sehemu ya kupandia hiyo boti, ndio tuko kama mnavyotuona, tuko watu kibao, panaitwa Center Island hapo ndio pa kwenda kupandia boti hapo. Unaona kuna watu aina tofauti tofauti, kuna mataifa tofauti tofauti, kuna watoto, kuna wake, kuna wanaume. Basi mchanganyiko tu kwa ajili watu, kila mtu anatamani kufanya utalii. Basi ndio tuko hapo tunasubiri boti ije, tujipakie kwenye boti kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda huko kisiwani. Ehe, naona umeona hapo, soma hapo juu nini pameandikwa Central Island. Huo ndio sehemu ya kupandia. Kuna namba kwa sababu unajua watu ni wengi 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 wengi. Kwa hiyo kumewekwa milango zaidi ya 10, 15, imewekwa kwa namba, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka 10. Basi unaingia. Aya, sisi tayari tumeshafanikiwa kuingia kwenye boti. Hao tumeanza safari ya kwenda huko Toronto Island Park. Ehe, bahari nzuri, full blue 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 blue. Kila mtu unaona, simekwambieni mimi lazima kuwe na simu ama kamera kwa ajili ya picha. Umeona kila mtu anajifotoa, umeona kila mtu anachukua picha. Yes, lazima. Kumbukumbu, tukishakuwa wazee, tunakuwa na vijukuu vyetu tena tunaanza kuwahadithia, mimi moja nilienda Canada, nilienda sijui wapi, nilienda Magoroto, nilienda. Basi unawahadithia yale mambo, lakini unawahadithia mambo kwa ushahidi. Wakati unahadithia, unasimulia hivi, unaambia chukua simu yako. Teknolojia saa nyingine wakati huo ishakuwa kubwa zaidi, chukua simu yako, ingia YouTube, hebu andika hapo Travel with Amina and Family, utaona vitu vyangu. Huyo ndo mimi bibi yenu, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Kwa hiyo utalii ni muhimu sana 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 sana. Kama unafanya kazi yako mwenyewe, jichunge, jipange, upate visenti vyako viwili vitatu, fanya utalii. Popote worldwide unapotaka kwenda, fanya utalii, utalii uko mwingi. Basi unaona hayo ni maboya hapo juu hapo, maanake mkishapanda hizo boti lazima kuwe na maboya, mambo ya bahari yako mengi, inaweza ikatokea chochote. Basi mnajisevia hayo hapo, umeona hayo maboya hayo. Bahari mwenzangu vo ni si parefu sana, lakini ni kama dakika 10, 20 ili kufika saidi ya pili. Alafu ukishakuwa kwenye hiyo boti, unaona kule nyuma kule sasa ni Toronto Square. Kuna ule mnara ule mkubwa ule wa Toronto ule. Ukiwa kwenye hiyo boti unauona vizuri kabisa. Na nimeambiwa nikifika hata saidi ya pili unauona vizuri ule, unauona ule mnara wa Toronto Square pale. Unaona kujifunza, unaona kuenjoy. Ungeona wapi mambo kama haya kama hujafanya utalii? Utalii muhimu, njooni tutalii jamani. Wera, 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 wera. Njooni tutalii, ukitalii una enjoy kwa kweli. Njooni, njooni tutalii kokote unakotaka. Sio lazima sijui, lazima uende ukafanya utalii wapi wapi. No. Popote Afrika unaenda una enjoy. Worldwide. Tanzania vile vile unaweza ukaenda kwenye mambo ya utalii ukaenjoy. Kuna wengine wanapenda kwenda kwenye wanyama, kuna wengine wanapenda kwenye mambo ya bahari, kuna wengine wanapenda kwenye milima. Basi vivutio viko vingi vingi vingi, una enjoy mwenyewe. Sisi tunaendelea na safari yetu, kisafari kina kimwendo kidogo. Mimi kidogo acheni nipate maji nipoze koo. Navyopenda maji mie, lakini si mnajua tena maji ni uhai, wacha nipate kikombe kidogo.
Yes, hilo ndio jiji la Canada. Ukiwa kwenye boti hiyo, ukiwa unaendelea na safari, jiji la Canada linaonekana kama hivyo. Sisi bado tuko kwenye boti, tunaendelea kujifotoa, tunaendelea kuchukua mapicha, tunaendelea kuona mandhari ya mji wa Canada ukiwa ndani ya hiyo boti, ukiuangalia kwa mbali unakuwa vipi. Basi hapo ndio tumeshafika jamani, tunashuka. Ehe, tunashuka wenzenu kwenda kwenye jiji la Island. Tumefika, tumeshuka sasa kwenye boti. Hayo ni mandhari ya hiyo poti ya nani, ya hapo Island, Toronto Island Park. Mandhari yake ndio yako hivyo. Ukishuka boti ile kule nyuma tulioshuka, mnaiona ile? Ile ndio boti tulioshuka. Hapo ndio tunapita kwenye magate kwa ajili ya kuanza sasa kuingia kwenye nini? Kwenye hiyo kisiwa. Tushaingia sasa. Unaona hilo gate kubwa ndio linakuonyesha kwamba sasa umeshaingia kwenye kisiwa. Muona watu wako mataifa tofauti tofauti, watu mbalimbali, watoto, wanawake, watu wazima, kila aina ya watu wako hapo kwa ajili ya kufanya utalii. We unangoja nini? Unangoja nini ndugu yangu? Hapo tumeshafika kwenye kibench kwanza, tunasema hebu tupumue, tupange tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Maanake ukienda sehemu lazima uwe na malengo. Sisi tumekuja hapa, tunataka kwenda hapa, tunataka kwenda hapa, tunataka kwenda hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kuenjoy, kwa ajili ya kufanya nini? Kutalii, kwa ajili ya kufanya nini? Kuosha macho. Umeona? Kwa ajili ya kwenda kuosha macho. Basi haya, tumeshaamua sasa tuanzie sehemu fulani. Ndo hao sasa tunatembea mdogo mdogo, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, mpaka tutafika pale pointi ambayo tunataka kuanzia. Tumefika. Tumefika kwenye hiyo sehemu pointi ambayo tunataka kuanza leo. Unaona green hiyo, yani majani ni kijani kijani. Basi weather nzuri, hakuna joto, hakuna baridi. Una enjoy kabisa na ile weather. Weather yake ni nzuri kweli, hali ya hewa ni nzuri, hakuna ubaridi sana, hakuna joto sana. Kwa kweli, this is a Canada bwana. This is a Toronto. Asikwambie mtu bwana, tembea uone, tembea uone. Naam. Tembea uone, ndio utalii. Hapo unaona hicho kibao Toronto Island Park, tunakaribishwa. Karibuni na nyinyi, one day yes, mje muone. I love you Toronto Island Park. Haya, tumeshaona kibao hicho kinachotuelekeza. Hao tunaendelea kwenda zetu kuangalia vivutio na mandhari mazuri na vilivyojiri huko ndani ya Island. Unaona kuna maua, kuna miti ambayo imetengenezwa fulani hivi, mti unaona kama uko round. Unaona hivyo, watu ni wengi, watoto wakubwa, eh? Ili mradi tu utalii, utalii. Nataka kuruka. Ah! Jamani. Nakwambia, huku ni raha. Utalii mzuri bwana. Unaona tunafanya mbwembwe za kila aina. Basi nawe njoo utalii, eh? Jipange, jipange kabisa, unaweza. Kila mtu anaweza, ni kujipanga na kuamua kufanya. Basi utaweza insha Allah kwa uwezo wa Allah subhana wa taala. Ehem. Basi ndo hapo tunaendelea kutembea, ila usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utaona mambo tofauti tofauti, utaona utalii wa aina tofauti tofauti, utajifunza na wewe vitu vingi kwa kuona tu mimi nafanya nini, basi na wewe utajifunza ili uweze na wewe kupata. Sasa tumefika sehemu hii hapa, kuna katika hiyo Eastland, kuna East, kuna West, na inatenganishwa na nini? Na hicho kidaraja hapo. Kwenye hicho kidaraja ndio kinatenganisha baina ya West na East Umeona? Sasa kwenye hicho kidaraja huko chini huko ndio tunapanda pia zile boti za kutembezwa, unatembezwa kwenye huo unaona huo mto huo. Hiyo ni bahari ndio imekatisha hapo na imetengenezwa hicho kidaraja. Sasa mnapanda zile boti tuliona wakati ule tunafika tu hapo. Ndio unapanda boti zile, unatembea kwenye huo mto. Zinapita chini ya hiyo daraja hiyo. Ehe, unapita chini ya hiyo daraja kwa ajili ya kujifunza na kutalii na kuona mambo tofauti tofauti. Na kwenye hiyo bridge hapo juu unaona watu wanapita kwa miguu, ukiwa na kibaskeli chako unaendesha, unaona kuna flag za aina tofauti tofauti, bendera hizo. Maskini kizungu tena eti najidai na mimi mzungu najua kizungu lakini msinicheke jamani. Wallahi billahi msinicheke. Ndio hivyo tunaendelea kupiga mapicha. Picha muhimu. Picha ni kumbukumbu nzuri kabisa. Picha unapokuwa unapiga mahali picha kama either video, either ukapiga still picture, lakini picha ni picha. Na kama utakuwa na kamera yako mwenyewe kabisa, basi utafanya na kamera. Kama huna, basi unachukua tu kwenye simu. Haya, tumefika pointi nyingine hapo, wametengeneza mandhari nzuri kabisa. Maji wameyatengenezea kama kuna maji chini, alafu yale maji unafanya kama mabomba yanamwagika kulingana na round. Hapo pia pazuri, nitasogea mpaka pale nitakuonyesheni yale maji kule chini kwenye yale maji wamepamba vipi ili kuleta kivutio, ili kuleta mandhari nzuri, ili ni wewe na wewe pia uone da, kumbe hapa kuna hivi kuna hivi. Wamechukua zile simbi pamoja na vimawemawe vile vya baharini vile ndio vimewekwa humo, basi vinaleta kuvutia. Tutasogea kule mtaona. Unaona? Haya, hapo ndio natembea sasa kuelekea kwenye ile nifike karibu sana kabisa on the point nionyesheni hivyo vimawe nilivyokuwa nakwambieni. Basi tunaendelea kutembea kusogea hapo katika hilo eneo. Mandhari ni mazuri, kuna green, maua mazuri, maua sasa mimi nimechanganyikiwa, unayo maua. Hebu angalia hayo maua, maua mazuri ya kila aina, kila rangi, yani tofauti tofauti. Wallahi raha, raha jamani, raha utalii, raha. Jamani, Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mama Samia mitano tena, wallahi Mama Samia mitano tena. Na tungekuwa tuna uwezo angeongoza milele. Haya, hayo ndio yale maji ndio kwambia kwenye ile nilipokuambieni kwamba kumetengenezwa kama maji yanamwagika, kumewekwa visimbi na vimawemawe vya baharini, ndio hayo. Hayo maji baridi, hayo. Umeona? Baridi. Haya, tukatoka tena kwenye pointi hiyo, tukasema twende pointi nyingine. Tunajifunza, tunatalii hiyo Island, tumekuja sasa kwenye fukwe. Fukwe hii ina mchanga mweupe. Sio ule mweupe, lakini ni mweupe. Sio white sand, ni mweupe, yani sijui hata nielezee vipi hapo, lakini mchanga wake sio mweupe, sio mweusi wa fukwe. Mjukuu kasema, bibi, nataka niogelee kidogo, niacheni kidogo nicheze cheze maji. Tukasema sawa, ngoja ucheze maji na sisi tuko pembeni tunakuangalia. Basi ana enjoy mjukuu wangu, mnamuona huyo? Kibebi kimesema hata nataka nicheze maji kidogo na mimi nisio nimekuja kisiwani alafu nimerudi tu sijashika hata maji, sijafanya chochote. Ana enjoy mwenyewe, si unamuona anavyo enjoy, amefurahia. Basi baada hapo kijana wetu kasha enjoy kidogo, amevaa nguo zake, tunaondoka sasa tunaenda kwenye pointi nyingine. Wacha we, mume wangu mimi huyo. Mume wangu mimi huyo naye ana enjoy, anasema hata bibi uende peke yako kwenda kutembea, kwenda kufanya utalii, hata bibi nitakusindikiza. Niko naye ananisindikiza, bonge la bwana huyo. Muona hapo kashika kipochi chake kina mipesa hiyo, nakwambia mipesa kibao. Tukitaka hiki tunanunuliwa na mzee. Unamwona huyo mzee wangu huyo, mshikaji wangu. Basi kwa hiyo tukatoka hilo eneo na kijana ndo ameshaogelea, tumekuja kwenye aina nyingine ya fukwe. Kwenye fukwe hiyo sasa kuna mawe, hakuna mchanga hapo, ni mawe, ni mawe, ni mawe. Na kwenye hiyo fukwe sasa ukitizama kule, mnaona kule nyuma yangu kule, kule nyuma yangu ndo kuna ile mnara wa Toronto Square. Ule kule uko mbali kabisa kule mnauona.
Ndio ule mnara wa Toronto Square ule kule hapo kwenye hiyo fukwe ambayo iko huku kisiwani, lakini ukikaa kwenye fukwe hiyo kwa mbali unauona ule mnara. Watu wako wengi, mataifa tofauti tofauti, watu wanapenda utalii bwana. Hata mimi bwana napenda kutalii. Kwa nini nisitalii jamani? Maisha yenyewe mafupi haya. Maisha mafupi. Isipokuwa tu talii, fanya mambo yako ya duniani, isipokuwa usimsahau Allah, usisahau kuabudu. Kuabudu ndio kila kitu. Aidha wewe ni Muislamu, utaabudu Mungu wako kwa Kiislamu, aidha wewe ni Mkristo, utaabudu Mungu wako kwa Kikristo. Lakini tusiache ibada. Maisha mafupi, tunakokwenda huku ndio kubaya zaidi, tunakaa miaka milele na milele. Kwa hiyo tufanye mambo yote, lakini tusisahau ibada, tusisahau imani zetu. Basi hapo tumesema tupige pige tena na mafoto mengine mengine tofauti tofauti ya still picture hizo, nakuleteni still picture sasa. Maeneo tofauti tofauti tumepiga piga picha hizo tukiwa tumeingia pale kwenye mabango tofauti tofauti, kuna maua na nini. Basi ndio hivyo, picha zinaendelea. Hata wewe ukija usisahau kuwa na kamera yako kwa ajili ya kupiga picha. Haya wadau, usisahau pia kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, ulike, usubscribe, ushare. Jamani, hebu fanyeni basi ya nani hii? Mshare basi kwa watu wenu tofauti tofauti. Ukiangalia, mshare na mwenzio, usimnyime uhondo mwenzio, usimnyime utamu mwenzio, mpe utamu wa mambo ya utalii, mpe utamu ya mambo ya kujifunza. Unajua akiona hiyo hapo inamfanya mtu aseme, ah, basi na mimi inshallah nikijaliwa nitachanga changa visenti vyangu niende tu. Kwa hiyo turushiane ili watu waone, ili watu wa subscribe, ili watu wafanikiwe. Basi usiku umefika sasa jamani, tumerudi kwenye boti. Ehe, tayari kwa kurudi nyumbani, tuanze safari nyingine kesho ama kesho kutwa. Basi ndo tuko kwenye boti hapo, unaona hiyo ndo Canada. Umeona huko nyuma huko majengo yale tulikuwa tunayaona mchana, sasa hivi ndo tunayaona yakiwa yamewashwa taa. Hapo tuko ndani ya boti, ndio tunasafiri kwa ajili ya kurudi zetu Toronto mjini, twende zetu nyumbani. Mafoto ndo kama hayo. Tuko kwenye boti hapo, boti inatembea. Yes, inatembea hapo. Haya, tumeshafika nchi kavu, tunashuka sasa. Maona watu ni wengi, watu ni wengi, makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Njoo utalii na wewe, njoo enjoy na wewe. Kwa nini ubaki nyuma? Jitahidi, tafuta, changa changa visenti vyako. Unafanya kazi, unafanya biashara, jipange. Mama Samia oye, Royal Tour oye, mitano tena Mama Samia, Royal Tour oye. Wanawake tuko pamoja na wewe, tuko nyuma yako mama, mbele wewe, nyuma sisi, tutakuunga mkono mpaka mwisho wa maisha yetu insha Allah. Basi haya, hapo ndo tunatembea kwenda zetu kwenye subway. Tushuke huko kwenye masubway huko tena tupande matreni yetu kwa ajili ya kurudi nyumbani. Jamani, msisahau kusubscribe channel yangu, andika, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, utaona mambo yangu hayo yote ya mambo ya utalii ya worldwide. Mimi natembea worldwide, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Si kwa uwezo wangu bali ni Mwenyezi Mungu ameniwezesha, basi ndo natembea. Hapo ndo tunashuka kuelekea zetu kwenye subway kwa ajili ya kwenda kupanda treni turudi zetu nyumbani. Twende mama, twende mama, twende mama, twende mama. He, treni inakuja. Mama yangu nitaiwahi kweli? Nitaiwahi mie treni? Hebu ngoja nivuke. Jamani, jamani. Haya, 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 haya. Hilo treni inakuja jamani. Nitaliwahi. Mama yangu nitaliwahi kweli? Ah, nimefika. Nimefika sasa. Haya, treni ije tu tupande twende zetu nyumbani. Hilo sasa lile kule la upande wa pili linalokwenda side ambayo sisi hatuendi, lile kule treni. Sasa sisi tunasubiri linalokuja kwa side yetu ili tupande twende zetu nyumbani tukapumzike. Tumeenjoy, tumerelax, tumetengeneza akili mpya, tumeona Iceland kuna nini. Kwa kweli tumeenjoy wote, raha ndani ya roho, raha ndani ya roho. Jamani nye, hala mwa, mwa. I love you Toronto, Canada. Basi.
Hapo tunaendelea kusubiri treni yetu ije kwa ajili tuanze kuondoka. Treni ndio hiyo imekuja, tuanze safari ya kwenda zetu nyumbani.
Sije nikakuharibia picha.
Twenzetu nyumbani, treni ndio hiyo imeingia. Kwa hiyo tunapanda treni yetu kwa ajili ya kwenda nyumbani. Haya, usisahau kusubscribe channel yangu, andika, nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utapata mambo mazuri kama haya.
Haya, treni imeshakuja, tunakimbilia kwenda kupanda. Kila mtu apande treni yake ili tuwahi kwenda. Haya, karibuni tena.
Karibuni, endeleeni kuangalia. Mimi nakunywa maji kidogo.